Fainali ya nyumbani na ugenini ndiyo itaamua kama Simba atafanikiwa kutwaa ubingwa wa Afrika ama RS Berkane atabeba ubingwa wake wa tatu wa kombe la shirikisho. Tarehe 17 Mei na 25 Mei ndiyo siku mbili ambazo zitaamua nani ni nani. Uwanja wa Manispaa ya Berkane na Lupaso Temeke ndiyo vita mbili zitapigwa hapo. Berkane wakiwa tishio nyumbani, lakini pia mnyama Simba akiwa na maajabu yake kwa Mkapa. Tunategemea fainali ambayo itakuwa ya kimbinu zaidi ukizingatia timu zote zinajuana vizuri. Fainali yenyewe, RS Berkane wanaingia kwenye hii fainali wakiwa na kumbukumbu mbaya ya fainali yao ya mwisho ambayo walifungwa na Zamalek msimu uliopita. Hivyo watataka kujiuliza na kufuta makosa walioyafanya msimu jana. Lakini watakuwa wanacheza fainali yao ya tano wakiwa wametoa kombe hili mara mbili. Hivyo ukiwauliza uhakika wao kushinda hii fainali ni 50%, sababu wao kufungwa fainali wala sio jambo kubwa, maana ndani ya miaka 6 wameshafungwa fainali mara mbili kati ya 4 walizocheza. Simba wao ni kufa na kupona, maana hawajawahi kuchukua ubingwa wowote wa Afrika, hivyo wanataka kuandika historia kwa mara ya kwanza. Lakini pia wanaitaka sana hii fainali wakiamini kuwa kumalizia uwanja wa nyumbani inawapa faida, kama wanavyosema kwa Mkapa hatoki mtu. Timu zote mbili matokeo yao kwenye mashindano yanazidi kuifanya fainali iwe ngumu zaidi. RS Berkane matokeo yao katika uwanja wa nyumbani yanatisha kwa timu yoyote, sababu wamecheza mechi 6 wakishinda zote huku wakifunga magoli 18. Hawajaruhusu goli katika mchezo wowote katika hizo mechi 6. Kiufupi, ukienda kucheza pale uwanja unakuwa kama una lango moja ambalo ni la timu pinzani. Afisa habari wa Simba anakwambia RS Berkane wakianza kukupigia msako ni kama wanakudai, lazima utalipa hela yao au utauza vyombo vyako vya ndani ili ulipe deni. Hivyo kupata sare au kufungwa moja au mbili kwao ni matokeo mazuri. Mbali na hapo, kocha wa Simba Fadlu Davids anasema uwanja wa Berkane ni mdogo lakini unatisha. Mashabiki wake wanashangilia mithili ya Mwijaku na Baba Levo wakiwa wanafanya matangazo, ama Doto Magari akiwa anamsifia mama Kizimkazi. Hii inatosha kuonyesha jinsi gani mechi ya tarehe 17 itakuwa ngumu na Simba wanatakiwa kuja na mpango kazi sahihi ili kupata matokeo. Lakini usiogope, wana Lunyas wa sasa sio wale wa 2018 waliokuwa wanakula goli 5 ugenini. Sasa hivi wanacheza kikubwa, yaani kiufupi unaweza kusema wana PhD ya mechi za ugenini. Hivyo RS Berkane nao wajipange. Tukirudi kwa mnyama Simba, mnyama kwa upande wake yeye hana wasiwasi kabisa, maana anaamini mechi ya tarehe 17 ni ya kuweka mazingira sawa. Fainali yenyewe ni tarehe 25 Lupaso Temeke kwa TMK Wanaume Family, ambapo mapanga yote yatanolewa tayari kuwakabili Berkane. Wanaenda mbali na kusema kuwa njia pekee ya Berkane kuondoka na kombe Tanzania labda waliibe, ila vinginevyo Mohamed Hussein tayari anafanya mazoezi ya kuinua kombe. Hakuna mlima wataushinda kupanda Lupaso. Lakini wanamkumbuka hayati John Pombe Magufuli aliwapa amri wao wa kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania.
Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Kazi za wanaume wanatumwa wanaume.
Sasa unadhani watabishana na amri ya amiri jeshi mkuu wakati mama amewapa mpaka ndege? Ukiwa makini utagundua kuwa Simba kubeba kombe sio kwamba wao ndio wanataka hili, bali nchi nzima imewatuma, au ukipenda unaweza kusema Mission Berkane. Kama wewe unaombea walikose hili kombe, basi unabishana na wazalendo halisi wa taifa hili ambao kwa pamoja wanasema hili tunabeba. Maneno yangu unaweza kusema ni propaganda, basi usiyachukue. Lakini takwimu zinasema msimu huu kila mgeni aliyekanyaga Lupaso kucheza na Simba hakuna hata aliyepata sare. Alikuja Tripoli Al Ahli akakanda tatu, akaja Al Masry akapigwa mpaka akasema kuwa CAF wamekosea kuwapanga Simba kombe la shirikisho, maana uwezo wao ni mkubwa mno. Hata Constantine aliyemsumbua Berkane alipokuja kwa Mkapa alipasuka. Sasa cha kufanya, kata tiketi yako kabisa, Berkane kwa Mkapa hatoki. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Makala hii imeandaliwa na Daniel na mtazi wako ni Abu Bakri mwana wa Jumaa.